Mradi wa mama mtoto na mwingine ni mradi wa jengo viongozi wetu mbalimbali.
Amesema mpango huo ni lazima uendane na kuimarisha huduma za afya, kufanya utafiti na kutoa mafunzo kwa wafanyakazi, na sio kuimarisha majengo na vituo vya afya pekee katika kutoa huduma bora kwa wananchi. Akizungumza katika hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi kwa majengo ya wodi ya watoto katika hospitali na jengo la kutoa huduma za mama na mtoto, ikiwa ni maadhimisho ya miaka 52 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar.
Kiwango cha daktari mmoja kutibu watu 6,000 kitapatikana moja kwa moja. Tuko moja katika nchi bora sana duniani, katika Afrika. Wataalamu wa Shirika la Afya Duniani wanasema nchi zinazoendelea kama yetu, daktari mmoja akishughulikia wagonjwa 10,000, basi hiyo ni rekodi nzuri sana kwa nchi zetu. Si tayari tuko daktari mmoja watu 9,708. Tuko mbali sana. Tunaelekea katika watu 8,000, hatimaye tutafika watu 6,000. Tutakuwa tumefanya kazi kubwa sana. Tutakuwa tuna wataalamu mbalimbali pamoja na wauguzi na wafani nyingine. Sisemi tutawashajisha kufanya kazi kwingine, maana watakuwa wengi. Tutataka kila mmoja aanze kuspecialize kwenye eneo mbalimbali. Tuwe na specialist wengi, specialized nurses, specialized other health personnel katika maeneo mbalimbali.
Amesema utanuzi wa majengo hayo ni moja ya hatua muhimu ya sekta ya afya katika kutanua hospitali ya Mnazi Mmoja, hali ambayo itaondosha usafirishaji wa wagonjwa nje ya nchi, hasa wagonjwa wa figo na saratani. Aidha, Dr. Shein ameshukuru serikali ya Norway na Uholanzi kwa kusaidia Zanzibar kwa kufanikisha mradi huo unaoenda sambamba na sera ya mapinduzi iliyoasisiwa tokea mwaka 1964.
Nguvu yetu kubwa ni kupeleka uwezo wa utibabu, kinga na huduma nyingine kwenye vituo vya afya na kwenye hospitali za cottage ambazo nazo zote nne, ya kusini Unguja ya Makunduchi na kaskazini Unguja ya Kivunge, ya kaskazini Pemba Micheweni na kusini Pemba Chake Chake. Zote tunazipandisha daraja ziwe hospitali za wilaya.
Katibu Mkuu Wizara ya Afya Dr. Mohamed Saleh Jidawi amesema ujenzi wa majengo hayo ni msaada wa serikali ya Uholanzi na Norway, ambapo Zanzibar imetoa nusu ya gharama mradi huo na unatarajiwa kukamilika mwakani.
Mheshimiwa Rais, labda sasa hivi niende kwenye gharama. Vitu vyote hivi vina gharama. Gharama ya kujenga jengo hili ni milioni 1.671. Kwa hivyo zilizobaki hizo, kwa sababu nimesema milioni 600 Norwegian government, milioni 800 Bwana Tron, na zilizobaki zitakuwa kama milioni $225,000. Itabidi sisi wenyewe tulibebe hilo jukumu, kama ni dola 225. Mheshimiwa Rais, hili jengo litakuwa jengo la kisasa, litakuwa na medical gases, litakuwa na hot water system kwa ajili ya dialysis, litakuwa na water purifier, litakuwa na hata firefighting equipment, litakuwa na fire alarm, litakuwa jengo la kisasa sana.
Last but not least, peace must be maintained for people to prosper.
Balozi wa Norway Hanna Maria na balozi wa Uholanzi Jaap Frederick wamesema wameamua kusaidia sekta ya afya kwa kuwa sekta hiyo imekuwa ikigusa maisha ya watu. Wamepongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kusimamia vyema amani na utulivu, hali inayochangia kufanikiwa kwa miradi ya maendeleo.
Kiripoti ni mimi Mtumwa Said wa ZBC.